Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na mimi Mama Natalie. Wiki hii tutajifunza kitu kizuri, upendo wa Mungu. Kabla tujaendelea, tufungue kwa maombi. Asante Mungu kwa wakati huu mzuri wa kujifunza kuhusu upendo wako. Tusaidie kuelewa neno lako na kutambua kuwa hakuna kitu kinachoweza kututenganisha na upendo wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Leo tutajifunza jambo zuri sana, upendo wa Mungu kwetu. Je, umeshawahi kujisikia mpweke au umepoteza tumaini au unajiona uko mwenyewe? Usijali. Mungu yuko na wewe kila wakati. Hebu tuone Biblia inasema nini kuhusu upendo wa Mungu kwetu sisi. Tutasoma Biblia kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 39. Warumi 8 mstari wa 39. Nasema, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristu Yesu Bwana wetu. Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristu Yesu Bwana wetu. Mstari huu unatufundisha kuwa haijalishi chochote kinachotokea, upendo wa Mungu hauishi kamwe. Iwe tuko na furaha au na huzuni au tumefanya makosa, bado Mungu anatupenda. Upendo wake kwetu sisi ni wa milele. Tuangalie mfano kwenye Biblia kutoka kitabu cha Luka 15 mstari wa 3 hadi wa 7. Ni mfano wa kondoo aliyepotea. Yesu alisimulia hadithi ya mchungaji aliyekuwa na kondoo 100. Siku moja kondoo mmoja alipotea. Badala ya kubaki na wale 99, mchungaji aliwaacha akaenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Alipompata alifurahi sana na kumbeba kurudi nyumbani kwa furaha. Yesu alisema Mungu yuko kama mchungaji huyo, anatupenda sana. Hata tukipotea, yeye hutufuata kwa sababu sisi ni wa thamani kwake. Tuangalie habari nyingine kuhusu mwana mpotevu kutoka kitabu hiko hiko cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32. Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Kulikuwa na baba mwenye watoto wawili. Baba huyo aliwapenda sana watoto wake wote tokea wakiwa watoto mpaka wakawa vijana. Siku moja yule mtoto mdogo alirudi akamwambia baba yake, naomba unipe urithi wangu sasa. Basi baba yake alisikitika, lakini alimpa pesa mtoto huyo, na mtoto huyo akaondoka kwenda mbali. Akaenda huko akatumia pesa vibaya, akamaliza kila kitu na akawa na njaa na akawa maskini sana. Alijuta mno na kuamua kurudi kwa baba yake. Alipokuwa akirudi, baba yake alimuona kutoka mbali na alikimbia na kumkumbatia. Hakumgombeza wala hakumkataa. Alimkaribisha nyumbani tena kwa furaha mno. Hata akafanya sherehe kubwa kwa sababu mwanaye aliyekuwa amepotea amerudi nyumbani. Unaona sasa huo upendo? Haya. Tumejifunza nini sasa kutoka kwenye hizo simulizi mbili? Tumejifunza nini kutoka kwenye hizo habari mbili? Kuna machache ambayo nimejifunza ambapo ningependa mjifunze na mimi. Moja, Mungu anatupenda sana na ni sisi binafsi. Yaani wewe binafsi kama ulivyo, Mungu anakupenda. Kama vile mchungaji alivyomhangaikia yule kondoo mmoja, ujue Mungu ndo anatujali kila mmoja wetu. Jambo lingine nimejifunza ni kuwa Mungu hatuachi hata tunapokosea. Yeye yuko tayari kutupokea kila wakati tunapomrudia, tunapotubu na kumrudia Mungu, yeye anatupokea. Na hata tunapokosea, Mungu bado anatupenda sana. Kama kwenye hadithi ya mwanampotevu, baba alivyomkubali mwanaye alivyorudi, basi Mungu hivyo hivyo anatupenda na sisi bila masharti yoyote. Jambo la tatu nimejifunza kuwa Mungu hufurahi tunapomfuata, tunapomchagua yeye, na tunaweza kuchagua kumrudia wakati wowote. Kwenye hadithi ya mwanampotevu, Yule mtoto alipoamua kurudi nyumbani, baba yake alimpokea kwa furaha. Mungu naye hivyo hivyo hutufurahia tunapotubu na kumrudia yeye. Wiki hii onyesha upendo kwa mtu yoyote. Inaweza akawa rafiki yako au ndugu yako nyumbani au mtu mwingine tu yoyote hata ambaye humfahamu. Unaweza kusema neno la baraka kwake au kumwonyesha upendo kwa kumsaidia au hata tu kumwombea. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana na kila mtu anaweza kuupata. Kabla hatujamaliza, tujikumbushe mstari wetu wa moyo. Ni kutoka kitabu cha Warumi 8 mstari wa 39. Warumi mlango wa 8 mstari wa 39. Nasema, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristu Yesu Bwana wetu. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tumejifunza kuwa upendo wa Mungu ni mkuu mno na hauna kikomo. Haijalishi kinachotokea, Mungu ataendelea kutupenda. Usisahau zoezi la wiki hii, onyesha upendo wa Mungu kwa mtu mwingine. Nitasubiri uniambie jinsi ulivyofanya. Haya, tufunge macho, tufunge kwa maombi. Tunakushukuru Mungu kwa kutupenda sana. Asante kwa kututafuta tunapopotea. Tusaidie kukumbuka upendo wako na kuushiriki na wengine. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.